Alimwagiliana, alijua sababu yake yote. Haleluya. Na nikasema mafuta ya kwanza yenye tuko nayo duniani, hata hapa Kenya iko. Kuna mafuta ambayo ilimwagiliwa Ahab. Ahabu alimwagiliwa mafuta ya mfalme kabisa. Mfalme ni kama rais mwenye tuko naye Kenya, na president na for now William Samoei Ruto, deputy wake, governor wote unaona Kenya, hadi MCA pale, hao watu wote wako na hiyo mafuta ambao ni ya ufalme, inaitagwa na Kiingereza King's Anointing. Hiyo ni ya mfalme, na hiyo mafuta ya mfalme, mfalme huyo mtu huzaliwa hivyo, huzaliwa hivyo. Ndio tunaitaga politician. Politician haanzagi hiyo mambo hapa. Ukisikia mtu anataka MCA, governor, senator, whoever, waka wanatoka wametokea na huko kwao manyumbani na huko mbali sana, mpaka inafika mahali watu wachungaji, watu wao wanaona ni vyema asimame katika kiti fulani na awanie uongozi fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mafuta ni mwagiliwa. Baba alikuwa mfalme na alimwagiliwa mafuta na Jehova.
Na Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Mapresident wote unasikiaga duniani wako na hiyo mafuta, na hiyo mafuta iko na expiry date. Hiyo mafuta tuseme gavana achaguliwe, juu ya kwamba ni hiyo mafuta iko juu yake inafanya kazi sasa wakati amechaguliwa. Akikosa kuchaguliwa, ule wakati okay, tuseme amekosa kuchaguliwa, ule mwenye atachukua hiyo kiti yeye aondoke, mafuta yake inafikanga wapi? Na hiyo mafuta mnasikiaga ya siasa ama ya politician ama hiyo ya ufalme ni mafuta hatari wenye hujaiona, sababu mzee wako ama kijana yako ama mtoto wa your sister ama mtoto wa boma yako achokozwe na mafuta ya UMCA, wacha na hiyo ya juu ya MCA. Kama ni kijana, bibi yake lazima atajua ajui, sababu hao watu hakuna kitu hawezi uza kwa nyumba wakapeane pesa. Mnajuaga hivyo? Ako na uwezo wa kubeba godoro, anaona ni saa 4, saa 7 kuna mahali anangojewa na kikundi fulani cha wamama, atafanya nini? Na Kenya na dunia tumezoea tukiona politician ni pe na akaanza kupeana anapata aibu nyingi. Tunanielewa vizuri? Ako na uwezo wa kuuza ng'ombe, hata nguo ya kuvaa anaweza chukua kwa nyumba suti bora apate 4,000 za kuenda kupea watu, na hapo ni mafuta ambao huwa hivyo. Kwa sababu mnaonaga kiongozi ambaye anataka kuongoza nchi, hata president mwenyewe naye pia anamfuata, si lazima atumie pesa? Hiyo huwa iko hivyo, na nimesema iko na expiry date, mpaka unasikia kusemekana former alikuwa sasa hayuko, ni former.
Jehova.
Hiyo mafuta huwa iko hivyo, na ilimwagiliwa Ahab, na hiyo mafuta inafaa ipewe heshima wakati huo mtu ameapishwa, MCA, senator, hao wote mpaka president juu, akishaapishwa watu wao na wale ambao ni marafiki lazima wampe heshima. Hata MP anapochaguliwa ni vigumu sana kumkuta kwenye alikuwa amezoea kukaa, si ndio? Si ni vigumu?
Mm.
Hata inaweza kuwa rafiki yake na ukose kumshika tena na simu, sababu amekuwa mali ya watu wengi, ama amekuwa sasa ameaminiwa watu wengi waongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mafuta huwa iko hivyo. Kuna mafuta ingine ambayo sasa ni ya upasta, ya mapasta ni mara mbili. Kuna mapasta sasa ambao wanakuwaga na mwito ambao wanakuwaga na mafuta inaitwa priestly. Priestly. Priestly ni mchungaji nasikiaga ni kusomea, alisomea akawa hivyo. Alisoma miaka mingi, ama ile miaka alisoma wase wachache wakamchagua na wakasema huyu tunaweza mpeleka shule akasome akuwe mchungaji wetu siku moja. Si ni wazee wamesema hivyo? Na anaweza kuwa ni mtoto wa mtu mkubwa kanisa hiyo hivyo hivyo, anachaguliwa, anaenda anasomea hiyo miaka fulani, alafu sasa anakuja anafanyika pasta na anaanza kuhubiria watu neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wengine hata hukataa, kuna wenye hukataa, lakini wanafunzi wanaambiwa wewe lazima ukuwe mchungaji kwa boma yangu. Na anasomea sababu huyo ni mtu uko hivyo, na akishafanyika pastor aanze kusimama kwa madhabahu, ni lazima apewe heshima. Hiyo mafuta inaitwa priest ray. Priest ray ni hiyo mafuta ni ya kusomea sana, ni vizuri kusoma, na hiyo iko hivyo.
Na ikiitwa priestly ni kusema ya kwamba imewekwa na watu. Amesomea sana akawekwa. Haleluya. Na huyo mchungaji ako hivyo inaitwa priestly. Kanisa zingine wanaitagwa elders. Hapa tuna elder wetu wa church wenye tunaitaga elders hapa ni wenye wakuombea church kusimama nayo. Kuna elder wa kanisa zingine ambao kazi yao wanahubiriki as elders. Haleluya.
Amen.
Na wanaappointiwa na kanisa, wana wazee wa church hivyo, wanaenda wanasomea na wanakuwa wachungaji. Na lazima wachunge, lazima wafanye kazi katika hizo makanisa zao. Bwana asifiwe. Akuwa plot yenu, akuwa kila mahali ukijua ni pastor, lazima umpe heshima yake. Okay, kuna mafuta ya tatu sasa. Mafuta hii ya tatu ndio shetani huwa anakabiliana nayo vilivyo. Hii ukipa hii mafuta ambayo unasikiaga inaitwa na Kiingereza anointing by spirit. Hiyo ni mafuta ambayo ilimwagiliwa Elisha. Nani alimwagiliwa ya priestly? Ni Joash. Joash alimwagilia kwa hiyo. Haya, mwenye alimwagiliwa mafuta ambayo ni ya iko na unabii ndani ni Elisha. Elisha. Na alipomwagiliwa akaambiwa, wewe sasa Elisha nitakuwa okay, mimi kama okay, Elisha akaambiwa hii mafuta utamwagilia Elisha, utamumwagilia ndio tu tunaongea na yeye. Hiyo mafuta inaitwa anointing by spirit. Ni kumaanisha ukiokoka ujazwe na roho kama hii church. Hapa tunadiriki na mambo ya roho. Ukiokoka hapa uje ujiunge na hili shina. Sasa roho mwenye ako katika hili shina anakujua vyema, anajua yule mwingine, hata katoto kako hapa kanajulikana. So roho wa Mungu anajua hapa kila mtu aliumbwa akuwe nini. So mapasa wa shina kama hili si kutafutilia. Unampea hapa na unampea hapa microphone hapa, unasikia ni kweli, hata kama nini unasikia huyo mtu ni mama, ni mzee, au ameitwa. Na hakuna shule ameenda kusomea, lakini ako ndani ya roho. Roho naye ni funguo mzuri. Roho inaenda kuchokoza. Angalia hizo machini ziko huko ndani. Roho ni mafuta. Akiingia ndani yako kazi yake ni kuchokoza hizo machini ziko ndani yako. Sasa kama ulipokuwa pastor ni lazima ichomoke. Kama ulipokuwa prophet inachomoka. Kama ulipokuwa mwalimu inachomoka. Kama we ni pastor inachomoka. Kama ni mwinjilisti, kama ni apostle inachomokaga. Sasa hii mafuta nayo ambayo ni anointing by spirit huwaga inabeba vipawa. It carries gifts. It carries offices. Na ni mafuta ambao shetani haitokagi karibu. Yaani shida kama hili la Emmanuel ndio sababu tunakutananga mara nyingi. Jana tulikuwa hapa, leo tuko hapa. Unajua kwa nini tunakutananga? Mnajua ni kwa nini tukutane hivi? Tunakutanaga sababu kanisa kama hizi shetani haitakiagi mambo mazuri. Hii inahitajiki kuni ikae ikiwekwa. Si mnajua ile moto tulikuwa tunawasha, hata wengine hapa wanatumiaga kuni. Si kuni inawekwa mawe tatu. Sasa hii sina, sasa kuna watu wako kazi, sasa kuna watu wako shughuli tofauti, lakini sisi tuko hapa ndio ili sina moto yake iletwe pamoja. Hapa huwezi kosa mtu. Ni hapa mnasaidiwa kuja hapa, hamkujagi tu sababu ya kutaka kwenu. Sababu ni Mungu anawatafutaga ndio hiyo kuni izidi kukusogezwa, ndio moto uzidi kuwaka zaidi, kuni zinazidi kuletwa. Why? Sababu kanisa hizi za roho shetani ni ngumu sana. Okay. Unajua kanisa ambao sio ya roho, shetani yako ndani na hakuna mtu anamuuliza swali. Kanisa sio ya ambao sio ya roho, kanisa isiyo na roho ndani, kanisa isiyo na roho ndani, shetani huwa amekesha huko, hananga mambo nao. Angalia na shida yake kule, sababu ya wale kutokuwa na roho, anatafunanga moja kwa mwingine. Yaani ako na uwezo wa kuangalia ule mnono, ako na uwezo wa kutazama washirika wa hiyo church, hata mchungaji. Unasikia mchungaji ile mambo inampata wa hiyo kanisa, kanisa ambao haina roho ndani, anakaaga na wao, anakaa akiwakula moja kwa mwingi, sababu hawako ndani ya roho. Unasikia hiyo mambo? Kanisa ambayo iko ndani ya roho na roho huyo akubalishwe kufanya kazi. Sasa naye shetani akosaki mahali kuna, angalia, kunainuliwa ibada, mahali kuna chijwa, hakosaki. Wanga anatuma malaika zake, maroho zake, na ndio sababu kanisa ya roho hata tukiwa na ibada mbele yetu lazima tuombe zaidi. Hii mafuta pia huwa inajiitania yenyewe. Hii mafuta, hii madhabahu. Saa hii kuna watu wanajiandaa. Saa hii Kuna watu saa hii tunaongea na wewe hivi, kuna watu wanaandaliwa na Mungu na njia zake kuja hii church. Kanisa ya roho hii mafuta huwa inajitania yenye inajitania na inakuwaga kubwa, huwa inazidi kuwa kubwa.
Yenyewe.
Unakuta hata iko na watu karibu milioni. Kanisa moja unakuta inazidi kuongezeka watu. Bwana asifiwe. Inazidi kuelekea hivyo, ikiongezeka watu, huwa siko hivyo. Hii kanisa tukienda saa 3 4 hivi bila mgeni church, mimi lazima niende maombi. Otherwise saa 2 3 4 hakuna mgeni, ni lazima iwe kuna mrogi amesimama mahali na amefanya kitu kibaya na anafaa kufukuzwa kabisa. Yaani church kama hii huwezi kosa wageni. Saa 1 2 hivi 3 ati hakuna mgeni. Hata katoto fulani kametembea, kama mama fulani kamekuja na mama fulani kaneiba. Lazima kuuze kuna mgeni, kuna mgeni. Saa 4 kama hakuna hiyo church kuna kushughulikiwa, imeendewa maha. Lazima hiyo roho ifujavujwe. Pia hiyo mafuta unasikia ya anointing by spirit imebeba vipawa hivyo. Tena ndio nimesikia wachungaji wa kanisa kama hili, nimesikia Kenya na ulimwengu. Pengine kumekuwa na watu kama hao ama wachungaji kama hao. Ukasikia mchungaji ameota ndoto sababu amepata kanisa iko na washirika 2,000 5 hivyo. Ukasikia mchungaji akasema kwamba nimeota ndoto nikiwa president. Na javubi ukisikia mchungaji yeyote kwanza wa kanisa kama hii akisema Mungu alimnenea simame MCA, ni kurogwa, si Mungu. Hiyo mambo mnasikia? Si ni kurogwa. Jehova alimwagilia na mafuta tatu ya mfalme, ya Herode wa hizo church nimekuambia, na pia Elisha wa Ahab, Yoashi na mtu mwingine ambaye anaitwa Elisha. Hakuna mtu alimwagiliwa mafuta tatu ama mafuta mawili. Mafuta ni moja moja. Mimi kama reverend wenu, wakati mtasikia ati usikie tu kidogo ni kama kuna fununu, ama usikie hapa nimetangaza Mungu amesema nikue MCA, ni kurogwa tu. Si gai. Oi, mafuta ya ufalme ndio nilikwambia, hata ukitaka kuwabariki na mafuta wanabarikiagwa na ile mafuta ya supermarket. Ile mafuta ya supermarket, ile olive oil, hiyo kiobeo inabarikiki mfalme. Hiyo ukinunua utumie kwako ni vita umeita kwako. Okay, wafalme siasa ziko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia pasa yote ati amenenewa, ati ameota ndoto, ati abi arashika kwa nao hapa, kwa na branch we akue president. Ni mafuta inawindwa na shetani. Na huwa inapatikana, kuna wachungaji wanapatikana. Huwa wanapatikana. Si ati mchungaji kazi, si nasikia okay. Mimi na president nani mkubwa?
Ni wewe.
Unajua sasa hii president anategemea wachungaji wa muombe. President wote akikufa duniani anazikwa na pastor ama na nani? Ni anazikwa na pastor. Sasa watu wanataka kwa pastor. Yeye ako juu pale lakini bila maombi hawe.
Hawezi.
This is why hata mwenye tuseme mwenye ako saa hii akimaliza miaka yake ataacha wachungaji wakiendelea na kazi zao. Mchungaji anavaa kuzikwa na kora hapa bila mambo ingine. Hiyo mafuta huwa iko hivyo. Na hiyo mafuta nayo dada, hii shina huwa iko hivi sasa. Hii shina ni la roho, vipawa hufanya kazi, unabii hufanya kazi. Unabii ama kipawa hizi zinakuanga na watu. Hizi vipawa vyote vinafaa sifungwe na kitu kimoja kinaitwa upe.
Pendo.
Na nikasema sasa ukiona mnabii anatoa unabii, tukisifu unabii unashuka, hiyo ni kitu ambacho kupatikana kwa urahisi mwingi sana. Angalia, na hiyo kitu Jehova hanaga deni nacho. Unaona hiyo unabii ambao unazidi unashuka we. Okay, hanaga deni nacho. Hiyo kipawa unaonaga hapo hanaga deni. Kipawa chochote unaonaga wana watu nacho, hata wachungaji, Jehova hanaga deni nacho. Unajua mchungaji akikasiriza Mungu, akasiriza Mungu kabisa, akasiriza Mungu kabisa, Jehova amue kumuondokea, anaondoa kondoo zote. Sababu kondoo ndio mafuta. Hii church hata niitwe reverend namna gani na shina washirika ni kazi mbaya sana. Sasa ukikosea washirika na hizo vipawa, washirika ndio huondoka. Ndio huondoka, unaachwa hapo peke yako. Sasa ukiona umeondokewa ni kumaanisha kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Na wewe unanielewa vizuri? Sasa kipawa nacho dada, unaweza enda mahali kuna kesha na usikie dada fulani ni mlevi. Ni mlevi.
Alafu katika harakati ya kusifu, kurukia Mungu pale, ukute mlevi huyu, angalia sifa ikiwa katikati, hata ameshikwa na hiyo jambo kama wale wengine. Na ako na kanebili kwa tu.
Kwa tumbo.
Watu hata ako na bwana ya wenyewe. Hizi vipawa mnaonaga hapa bila upendo, bila kumwogopa Jehova. Ndio sababu unaonaga manabii wengi, na hapa siongei, naongea kama mtu wa Mungu. Ndio unaonaga kuna manabii wameitumika na hizo vipawa, alafu wanakosa kutilia mambo. Hebu seme anaongea na lugha ya mbinguni inatafsiriwa ama anatafsiri hizo vipawa. Alafu akimtoa kwa laini ile, tuweze alikuwa anaongea na lugha ya mbinguni ikitafsiriwa, akiondoka kwa laini, kuna manabii hujijaza na huko nje ya kwamba wametumikia Mungu sana, na mambo hayo ikienda vibaya anaanza kusema kwa nini mambo yangu hivi na ndio nimetumikia Mungu. Hiyo ni hiyo. Ni kama ufanye harusi upewe mazawadi, alafu ukifika kwa nyumba hutaki kupika. Utakula zawadi? Utakula zawadi? Ufanye harusi upewe mazawadi, alafu sababu mpewe mazawadi, sasa wewe ukae kwa nyumba, kijana na msichana wakae kwa nyumba na waamue kuishi hivyo. Zawadi ni zawadi ama kipawa ni kipawa, lakini lazima kifanyishwe kazi na njia inayofaa zaidi.
Zaidi.
Kwa hivyo hesabu, ukiwa mnabii ama ukiwa mtu wa Mungu mwema, ni lazima pia okay, hii church ukiwa mnabii ama manabii unaonaga tukiwa na wao. Mnabii, hebu simama juu dada. Kwanza simama juu. Pasa wakati si ni rafiki yako, wakati mnatembea na yeye jihadhari. Na wewe wakati mnatembea mkiwa okay, hivyo mkiwa wawili, lazima mtu ajihadhari mwingine. Charity, mimi lazima nijihadhari wewe, na si kwa ubaya. Nini? Mimi lazima nijihadhari upasta wakati tunapeleka, huyu ni mzee. Wakati tunapelekana maisha lazima nijihadhari yeye. Na okay, si kujihadhari kwa ubaya, but heshima lazima idu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sababu ni vibaya sana pasta kama huyu tukiendanisha na yeye ati niende nigundue ako na bibi mwingine mahali huwa ameficha. Sasa hata kama ni nini siwezi okay, ni lazima mambo ibadilike. Si mnanielewa vizuri? Na hii shida ukiona mnabii, sababu nyinyi mnajuanaga, ukiona mshirika hapa ndani ni mnabii, lakini ukute kuna mambo anafanyaga isiyo mazuri, lakini hajaianikwa hapa. Si ati hawezi anikwa. Hapana. Unajua watu wanangojea ile pastor andike mtu ama rai. Habari ya Mungu humulika kila mtu. Na ukiona okay, na siwezi kubali ati mtu sababu ni kahaba ama ako na bwana wenyewe ati laini hapa ishuke tu mara moja sababu amekuja kuwa mgeni, yaanze kukibizana naye. Hapana. Mtu hupewa muda na Mungu.
Amen.
Na mfalme alikuwa anaitwa ni nani? Ni Jeroboam. Kuna mfalme alichaguliwa, akachaguliwa na akaambiwa na Mungu, ukienda bunge hiyo nchi, uende uniheshimishe kule, uende hakikisha ya kwamba nimepewa heshima kama Mungu. Alipoingia kule, alienda akaunda miungu zake. Na akasema hapana, hata kama nimechaguliwa na ni Mungu amefanya nichaguliwe kupitia mnabii Ahija, mimi bunge hiyo sitaki kusikia kuna Mungu mahali mwingine isipokuwa hizi miungu zangu. Akaanza akitengeneza miungu zinaitwa Ashera. Alipotengeneza zile miungu, Mungu hao kibia kumuuliza swali, hapana. Chachi inaweza kuwa kuna mkora ndani. Inaweza kuwa kuna mama na ako na bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe. Inaweza kuwa kuna mtu ako na tabia mbaya, hata sigara hata kapombe. Huwezi kimbilia huyo mtu kumwambia mengi, sababu wewe huwezi badilisha mtu. Mtu hubadilishwa na neno la Jehova.
Ndio.
Hata ukiona mtu ameokoka hapa na anakunywa kasigara, umekutana mahali mtu natomera na tumeguka, usimchekelee kwanza. Umemuona ndio ukamuombea zaidi mpaka neno la Mungu limbadilishe. Ule mfalme sasa alipotengeneza zile miungu, Jehova hakukimbia kumuuliza swali. Hapana, alimngojea akamngojea mpaka hali aliona ya kwamba huyu mtu amenizoea. Amenizoea. Sababu hili shina, mtu anaweza kuwa mwenye dhambi na amekuja hapa na dhambi. Shida ni Mungu azidi kumunenea, kumunenea, kumunenea na habadiliki. Aanza kusema hii church hata sionekani, sionekani. Hiyo church mnasemaga ni ya roho na sionekani miezi mbili tatu sijakuwa nikionekana. Hiyo sio church ya roho. Hapana, amegojewa na Mungu aonekane kama atabadilika.
Ni sawa Mungu hata Mungu okay, huwezi kuja hapa asubuhi moja sadi ni Mungu akikuamkia. Kazi ya Mungu ni mingi. Ni mtu aanze kujua kwamba anaonekanaga, ni muda amepewa abadilike. Mfalme alipokosa kubadilika na akaendelea na miungu zake za Baali, akazifanya ziabudiwe na watu. Maana inasema ikafika mahali Mungu akamuonyesha ni Mungu. Alifanya kale katoto, kale katoto walipenda sana, kagoje. Kalipogojeka kalipelekwa nchi zote duniani. Akatafuta uponyaji, hakakupata. Finally ule mfalme alienda akaambia bibi yake, sasa weka mikate kwa gari na vitu vyote mzuri, weka vitu kwa gari, kwa kuti sasa. Uende hadi kwa ule mnabii aliyeniambia nitatawala kama mfalme nchi hii. Uende umuulize tu swali moja. Mtoto wangu atadumu hai, sababu ni alifanya nitawale, ni alinitabiria nitatawala. Uende tu umuulize kama mtoto atapona. Sasa wakati bibi alichukua gari na akaelekea na vitu, keki, mikate, vitu kama hivyo vyote. Naye mnabii alikuwa ameandaliwa na hakuwa anaona, alikuwa haoni. Alikuwa amefika, alikuwa amezeeka huyo mnabii sana. Tutasoma siku moja hiyo maandiko sababu iko. Ule mnabii alikuwa naye ameandaliwa, mama akiwa njiani kuelekea kwa mnabii, naye mnabii akaandaliwa, akaambiwa kuna mama atakuja niliyetabiria ama aliyetabiriwa ya kwamba bwana yake atakuwa mfalme. Alifanyika mfalme, lakini alienda akageuka Mungu. Sasa ako njiani akija, bibi ya huyo mfalme sasa, na akija umwambie hakuna kitu nataka, kuna kitu nataka, arudi na vitu vyake. Na akifika nyumbani kwa gate, kile kitu kitamlaki ni duru ya kwamba mtoto ameaga dunia. Na ikasemekana huyo mtoto ndiye atakayezikwa vyema kwa kaburi, sababu kuna wakati aliombanga ombi fulani Mungu akafurahia, na wengine wote watakuliwa na wanyama wa mwitu na ndege za anga. Nini kimefanya hiyo mambo itokee? Imetokea sababu ya mtu kuinuliwa na Mungu alafu akamzoea.
Kamzoea.
Sasa mnaelewa hiyo jambo? Ni kama wana watu wanakujaga hapa wanaanza kusema nitakuwa na nashiriki hapa. Nilikuwa nimeenda lakini sasa nimerudi. Okay, hiyo maneno lazima aifuatilie muda wote dunia. Hiyo maneno Bwana asifiwe. Nini? Angalia, niliponywa hapa, niliponywa, niliinuliwa, kulienda, kukawa hivyo. Nikaona Mungu hapa. Hiyo maneno anasema ni ya muhimu sana kwa sababu kuigeuka kidogo sasa itakuwa inakaa kuabudu sana na itakuwa inakaa hivyo. Na mtu anapoabudu sanamu hakuna gari. Hata wale wafalme ambao ama mapasta huamuka siku moja wanaamka wanasema Mungu amewanenea. Ati Mungu amenenea nikuwe rais wa Kenya. Hiyo mambo sasa, sababu si Mungu. Si unaona venye wanarudi kuteseka. Sababu already wakati alitangaza hivyo ndio Mungu aliondoka, ndio afanye mapenzi yake peke yake. Bwana asifiwe. Jehova anaondokaga sasa anamwacha peke yake afanye mapenzi yake sasa. Na ngoja nikwambie, imagine ukiwa mchungaji na ulikuwa unaitana mikutano inajaa uwanjani. Ulikuwa unasikika kwa maredio na television. Huko ndiko ulimetangazia hivyo ni Mungu amesema. Sababu si Mungu, unadhani kurudi hapo ni mchezo. Tondũ watu nao rĩ, watu nao, ule kimuti we kimuti we nyinyi mko hapa mnazidi kuwa wakubwa. Wenye kimuti kiko kikubwa kimuti. Kimuti ũrĩa gĩkĩnene. Shahidi. Wenye kimuti kiko kikubwa. Kamuti kadogo kakianguka, hakuna mtu anakuwa kanazuri na hiyo mti. Sina kamuti kadogo unakata na panga, si umekata tu. Na je, mti uko na miaka 20 mahali ama miaka 20? Yeah. Sina gurumanga mpaka unasikia kuna kitu kimeanguka na hapo. Eni. Hata sisi kuwa wachungaji tunazidi kuwa wakubwa, lazima tuzidi kujihadhari. Tunajihadhari sana. Tusiongee ile mambo ambayo kutokana na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu sio vyema kuongea mambo tukiongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa everybody ujuage kwamba pastor, ndani yako unaitwa pastor, hiyo ni mafuta. Charity, ndani yako kuna mafuta inafanya uitwe Charity. Huyu ni pastor mwingine hapa, huyu ni mwingine hapa. Hiyo mafuta ni wewe utachuka. Ni wewe utachuka sababu wakati okay, ndio sababu pastor wangu hapa hafai kushinda na washirika wakiongea. Huku pastor tukifunga church wewe nyumba.
Ukiwa mshirika, washirika wako na uwezo wa kuongea na washirika wenzao. Washirika ni washirika, kondoo si ni kondoo. Sasa mchungaji ni mchungaji. Mchungaji anafaa kutafuta wachungaji wengine waongeleshane. Hapo mafuta na mafuta itaenda hivyo. Lakini mshirika, tuseme pastor wangu ati ana we, tuseme pastor wangu ati ako na uwezo wa kwenda kwa mshirika. Mama fulani. Mama fulani. Kwangu mambo venye iko na ni pastor anaambia mshirika. Pastor atafutane na pastor, kama hapati pastor akuje kwangu. Afadhali pastor alale njaa kuliko akute mshirika. Yaani alale njaa na watoto, kesho itafika aende kwa duka uga ipatikane na chakula. Bye. Kwa mshirika. Mimi hata kama nimeipigia watu simu wa church napigiaga viongozi. Viongozi ni watu wamenikaribia. Hapa wenye wamenikaribia, si mshirika. Wewe. Unaweza kuuliza ni nini? Umesikia nilikuwa nimekupigia simu? Ah, wewe ni mshirika. Bwana asifiwe. Kama wewe ni Heroda, uko mshirika. Nini? Kunaendaga hivyo ndio tuchunge mafuta. Mimi nikitoka church, hata kama naendaga na wengine nyumbani, naendaga nikiwa nyuma yao. Nyuma yao sana. Ama mbele yao kidogo. Wamama waongee mambo yao. Mimi nikiwa naenda tu sababu mimi mchungaji wao niko mbele. Unajua mama huongea. Mama huongea. Wanaongea kama mambo yao. Mimi mambo yao kama mama, unajua mimi sina shughuli nayo. Mimi nitakuwa mbele kidogo ama nyuma kidogo. Bwana asifiwe. Wamama huwa na mambo yao. Wamama huwa na mambo yao. Unajua wamama huwa na mambo yao. Tunaweza sida hapa service, ibada fulani. Hiyo ibada kulikuwa kunapikwa chai, machapo, vitoweo, kulikuwa na nyama, kuku. Sasa ukitaka kujua venye kumeshida, pengine ushinde na mama. Chena kwa huyo na aliko ni. Yule sasa aliko no ugehe kitu kumenya gikeo. Ndio wage bila liko. Sasa haleluya. Sasa mama na wao, mama akistuliwa, tuseme kiwekea kwa jiko, amekuta mtu akimisbehave na njia fulani, amekuta mtu ameficha chapo, mambo iko duniani. Amekuta mtu mwingine amepita, mambo iko. Na hiyo mambo nikimalizia Pastor Julius, hiyo mambo isikusubuage. Hiyo mambo inaitagwa courtship. Unajua courtship, okay, inaitagwa ya courtship. Courtship ni ile mambo inatokeanga mambo ikiisha. Either harusi, mazishi, udhoni, church Sunday, hivyo kuna mambo inaitwa courtship. Courtship ni kama mashtaka. Hapa tukiwa na ibada yote ile hata Sunday kama juzi, kuwe kuna ibada kama hiyo tuko nayo tarehe 30. Mimi ikiisha lazima nigojee mashtaka. Na lazima iwe. Kama ni madogo namna gani lazima iwe pastor. Mashtaka ni hii, ni ile mambo inatokeaga jambo fulani ikiisha. Umeienda harusi ikiisha unasikia watu wanasema sisi, wanasema after 2 weeks ama 1 week ikiisha, si mimi sikushiba. Nani ameisikia mambo kama hayo? Harusi ilikuwa mzuri lakini sikushiba. Harusi unaenda kushiba ama kupeleka zawadi na kuona harusi ikiendelea? Ni upeleke zawadi ile kitu itapatikana ukule. Wewe uko na pesa, ukisikia njaa enda ukanunue soda na keki kwa duka utumie. Mimi ndio sababu tunaambiaga wenye wanafanya harusi wasikope. Usikope pesa kwa bank upe watu. We, ha? Kama ni githeri pika, kama ni nini pika. Watakuja mshikanishwe, wakuwe washude wende nyumba. Inaitwa courtship. Courtship ni ile mambo pasta inatokeaga wakati ibada fulani imei. Hata ya mazishi unaweza sikia watu wakisema kwamba hii na after 1 week wanasema nare mulito ndio tuishirao kusaidiana. Alikuwa mzito, ali mulito. Na alafu yani charity ile miaka utafanya kazi kama charity na nitakuhakikishia kwamba utajionea mambo. Na ukiyaona we tafuta siku moja, kuna yenye lazima utaongea ndio urelease. No, mama tukitokea church ama ibada venye unaona wakipelekana hivyo wanaendaka wakirelease. Unajua huwa ataanza na yake.
Haya, unajua fulani hii aki alifanya nini? Hii ngorire na icigo ithatũ cia kanitha mbari. Ona igambire ndamuria iciko tũrakĩaga atĩ no inuke na iciko. Najua kuna mama nao, kuna mama si wa mama ni type nyingi. Kuna mama akikuta ukifanya kitu atakufisi na akwambie hii ni tabia mbaya, lakini kuna mwingine anasema si oh, mama hapana ni. Kuna mwenye atakwambia wewe hapana mama, hiyo tabia sio mzuri. Lakini kuna mwenye atanyamaza, lakini akitokea aguse mama fulani, karibu kuna kitu nataka nikwambie, sijui tuombee watu wengine ama nini. Unaona fulani, hey, hey, hey. Naye mwenye anaambia anaweza kuwa na mambo yake, anamwambia oh, weka hewe ukione. It is called courtship. Courtship si ile yake. Okay, watu wanasema kijana na msichana wakishikana wanakuwa na courtship ya muda, alafu wanaona hiyo haitwi courtship, inaitwa relationship. Courtship ni hiyo. Ukienda mahali popote ona no ũthiĩ handũ hena ũhiki mwe ukore mwĩtanie na andũ. Na ndio sababu hii church tunapozidi kuendelea in future, mambo na kupika tutakuwa tunaita watu wanaitwa outside. Si tunakuwa kwa ibada. Unajua huyu wa sasa akikuwekea hiyo chakula na kuwekea iko nyote. Hii sasa mama, kuna mama mwingine chache inaweza wekwa pale kwa kugawa. Unaona kweli kweli. Tuseme ni watoto wako kuna wana youth sijui nini. Amewekea mtoto wake mpaka anashindwa ni wapi atasonelea. Ni kuria kuria huku ukienda ulimo. Ukura utakula. Mwana wake ndio. Ukiangalia sahani amewekea mtoto wake na mwenye amewekea mbele hapo na mwingine wenye wako mbele ya huyu wake, unaona yeye hasa. Mtoto hapo no ukore kwirwo huyu tutanda tukana tunana. Ndio kwekaka. Acha. Ona nyama no ukore uracietha ciuma kilo 2 ukarigwo kilo na nuthu ĩa. Hiyo mambo yote inaitagwo court. Ni mambo yenye hutokea ibada ikiisha. Na huwa iko duniani, huwa iko. Huwa iko duniani. Na ukikutana nayo, jua ya kwamba mwenye anafanya hiyo tabia ni mafuta yake anamwaga. Ni mafuta anamwaga tu, sababu utaanza utakosa kumwamini na utaenda uambie mwingine. Mambo mengine wa mama, unajua ni kwa nini wamama ni hawakupangi haraka? Ni sababu wamama wanajua kuangalia, wanakujua kuwekelea mambo kwa meza. Au anakuwa na uwezo wa kuchuna mwingine kutoka tu church. Wacheke pamoja. Hiyo mambo. Wazee ndio. Wazee hawaongeagi sana. Stress inawakuta nini whatever, kaburi ndio hiyo. Na ndio mimi nachekaga kama sasa unajua mimi ni mtu wa kucheka, unajua hivyo? Wacha nikwambie, unaweza mimi nikuta kwangu kwa boma, unaweza nikuta nikiwa nimecheka ninakaa chini kwa floor. Yaani mimi hupenda hivyo. Mimi sitaki mambo mingi, sitaki. Kwanza ikifika ni kucheka mimi huwa nacheka kama Sade hapa nimecheka sana. Unajua Sade hapa. Na mambo ilifanyika hapa Sade. Wa! We! Ilibidi tulicheke sababu unajua unafikaka mwisho wako wa mambo. Ndio chaji nasemaga wazee mkule kabisa. Na wazee uliona hapa Sade pastor ya kwamba hapa kunahitajika kuhubiri wazee. Yeah? Mama kama huyo. Naona natusugusa hivi wewe sidhani kuna kitu ndani yake natusugusa watu unaona. Wewe mama huyo unadhani huyo mama kuna kilo ngapi? Huyo mama inabidi akili yake umuondokee kidogo sababu hiyo wiki yake na mpaka nguvu ya mwili. Alafu masaa kama hiyo hakuwa na haki akiwa yeye sio yeye ni ile roho iko ndani yake na shida nitakufa aje. Hata kama nakufa sikufi peke yangu. Usiari tiri na kamwili gakwa ri. Sasa ndio kurudwo bihara ni wali bana na kurudwo oh mimi nitaondoka. Sababu nitaondoka tu. Lazima niondoke. Wewe kuna pepo zingine itabidi uondoke. Waze waachie ishughulikiwe na wenye wako karibu nazo. Na wewe uliona mama niko nao pale. Uliona mama niko nao? Nilisema hapa kuna jeshi, kuna leke squad, kila kitu. Na uliona ikifanya kazi.
Kabisa.
Hiyo sinema ya Sunday hapa haitaisha. Na mimi ilibidi nicheke tu, ilibidi nicheke. Sasa, ha? Kanisa kama hii sasa unapofika hapo ni wazee wajisikie na walio na nguvu ya mwili wajue kuna wengine wako na nguvu pia. Na wanaweza kuwa na mambo ndani yao. Mama kama huyo anaweza kuwa tai chacha kusuguse huko. Yes, pepo itaondoka tu na itaenda. Lakini hata nyoka ukiua, sio nyoka zote unaweza ua zikiwa zimenyamaza. Kuna nyoka ingine inafanya ikifanya kichwa hivyo walineti, wewe ni wewe weterera ati. Wewe andũ angĩ ĩno ti mũthemba ũrĩa twĩmenyere. Hii si aina tumezoea. Ai, ni kali. Hiyo roho kama hivi. Unajua sasa ni mtu anakuangalia wewe mwanzo mwanzo hiyo mama sadi iliyofuata iliyoisha kama imepita. Huyo mama venye alikuwa na behave pale kabla hiyo pepo ianze kureact. Ungedhani ako na pepo? Dhani ako na pepo. Alafu ikaanza kujifanya hivi na nikajua hapa imeumana. Alafu nisikie mafuta inataka kunirukia. Na ni pepo nono inakaa hapa hizo ni ile nyoka. Kabla ikufe lazima mkabiliane nayo kama mapolisi. I want to say this. Courtship iko hivyo na kitu iko ni mtu achunge ile mafuta amepewa na Jehova. Uchunge mafuta. Angalia, sio vyema watu kufika mahali wanaanza kusema ya kwamba nitafanya hiyo kazi iwapo fulani hatakuwa. Nitafanya kwa sababu mtu akiwa rejected na mtu akimwaga mafuta iishe, huwa sasa anabakia mtu wa kawaida. Ile kazi alikuwa anafanya akiwa na mafuta hata ajaribu kuifanya tena hata we. Na watu wazima wakianza kusema hapana, hiyo kazi nitafanya, utaenda, lakini fulani, lakini fulani, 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 fulani. Ni sababu already ameshashughulikia mafuta yake na ameshamwaga mpaka siku nyingine pengine irudi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiwa kanisani tujihadhari sana ile mafuta mtu ako nayo achunge. Sisi kama wachungaji tuko nao hapa, hata wale nimepea branches. Usikia mtu anasimama MC ni kumnyang'anya kapa mara moja. Mtu ameitwa achunge. Wale tu wameisha na hapo. Na mara na wale wanafanya usherati na watu wa bagi na miraa hawajaisha, na hapo bado watu hawajaokoka. Kwa nini tena ingilie siasa? Sisi tuko na mafuta ya kuchunga kondoo, mafuta ya kufanya miujiza na kuombea watu wapone mpaka Yesu arudi. Na mjue Yesu kuna watu watakuta hai na kuna wengine watakutwa kwa kaburini. Na hiyo pastor ni mambo ya Mungu. Either utalala kaburini ama akute ukiwa uhai. Na yote ni sawa, tunasemaga wakati wa Mungu ukifika tuna shida. Simubarikiwe sana. Na mtetee mambo.